أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Sahihul Musnad min Asbabi Nuzul lil'allama Abu Abdurrahman Muqbil ibn Hadi Alhamdani Alwadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darasa iliyomalizika tuliingia katika Sura Baqara kuangalia zile aya ambazo zilikuwa zimekuja asbabu nuzuli zake, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika aya 89 inayosema qauluhu taala, kauli yake Allah subhanahu wa taala, walamma jaahum kitabun min indillah, nazama kilipoajilia wao kitabu kitokacho mbele ya Allah, musaddiqun lima ma'ahum, chenye kusadikisha kwa yale ambayo yalikuwa pamoja na wao. Wakanu min qablu, na alikuwa hao kabla, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitaka nusra juu ya wale ambao walikuwa wamekufuru. Sheikh ameshia hapo, lakini aya imeendelea, falamma jaahum ma arafu kafaru bih, basi zama yalipoajilia wao yale ambayo wanawatambua, kafaru bih, waliyakanusha na wakayakataa moja kwa moja. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwe kwa makafiri. Hii ni aya ambayo maulamaa wanasema kwamba hawa washirikina wa Kiarabu, yani wao washiriki, yani kwamba hawa Mayahudi anasema walamma jaahum kitabun min indillah, yani anakusudia Allah kwamba Alquran musaddiqun muwafiqun, musaddiqun kwa maana muwafiqun lima maahum, yani at-Taurat, anakusudia kwamba Allah Taurat, kitabu cha Taurat. Wakanu, na walikuwa hao, yani alyahud, Mayahudi, min qablu, yani kabla sema kabla bi'athati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastaftihuna, ay maana yake yastansiruna, wakitaka nusra ala alladhina kafaru, ala mushriki alarab, walikuwa wakitaka nusra juu ya shirikina wa Arab. Wadhalika, na hayo, annahum kanu yaquluna idha hazabahum amrun wadahamahum, kwamba wao walikuwa hao Mayahudi pale linapowapata jambo na lilipokuwa limewatia jambo katika huzuni, katika msoneko, na jambo likawa kubwa kwa wao na maadui wakawa wamewazingira, basi husema Allahumma ansurna alaihim binabiyyi almab'uth fi akhir zaman, ewe Allah tunusuru sisi dhidi yao hawa watu kwa mtume ambaye atakayetumwa katika mwisho wa zama, alladhi, mtume ambaye najidu sifatahu fi taurati, ambaye tunakuta sisi sifa zake katika kitabu cha Taurati. Fakanu yansurun, fakanu yunsarun, basi walikuwa wao wakinusuriwa. Wakanu yaquluna liadaihim min almushrikin, na walikuwa wakisema kuambia maadui wao washirikina, qad adalla zamanu nabii yakhruju bitasdiqi ma qulna fanaktulukum ma'ahu qatla adin wa thamud wa iram, ambayo maelezo hayo vile vile yatakuja katika hii asbabu nuzul. Naam, Sheikh akasema qala Ibn Ishaq, amesema Ibn Ishaq, wahadathani Asim ibn Umar ibn Qatada, na amenihadithia Asim ibn Umar ibn Qatada an rijali, kutoka kwa watu, min qaumihi, katika watu wake. Qalu, wamesema inna mimma daana ila alislam, hakika miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yametuita sisi katika Uislamu, ma rahmatillahi taala, pamoja na rehma zake Allah subhanahu wa taala, wa hudahu, na uongofu wake. Lama kunna nasma'u min rijali yahud, lama yale ambayo kunna nasma'u, tulikuwa sisi tukisikia, min rijali yahud, katika kutoka katika wale watu wa Kiyahudi. Wa kunna ahla shirkin ashaba authan, na sisi tulikuwa ni watu ambao wa shirki, ashaba authani, tulikuwa ni watu ambao wenye kuabudia masanamu. Wakanu ahla alkitab, na walikuwa watu wa kitabu, indahum ilmun laysa laina. Anasema wakanu ahla alkitab, na walikuwa watu wa kitabu, indahum ilmun laysa lana, watu wa kitabu kwa wao kulikuwa kuna elimu, elimu ambayo haikuwa kwetu sisi. Wakanat la tazalu bainana wa bainahum shururun, na ilikuwa hapajaacha kuwa baina yetu sisi, wa bainahum, na baina yao hao Mayahudi, shururun, kuna shari nyingi sana. Fa idha nilna minhum ba'dha ma yakrahun, basi sisi tutakapopata kutoka kwa wao baadhi yale ambayo wao wanawachukia, qalu lana, husema kutuambia sisi, Innahu taqaraba zamanu nabiyyi yub'athu al'an, kwa hakika zimekurubia zama za yule mtume ambaye atakayetumwa hivi sasa. Naktulukum ma'ahu, sisi tutakuweni pamoja na yeye mtume, kwa maana tutashirikiana pamoja na mtume huyo, tutakuweni nyinyi katla Adin wa Iram, yani uwaji wa Adi na uwaji wa Iram, kama vile ambavyo walivyouawa watu hao. Fakulna kathira ma nasma'u dhalika minhum, na sisi tulikuwa mara nyingi sana yale ambayo tulikuwa tukisikia hayo kutoka kwa wao. Falamma ba'atha Allahu rasulahu, basi zama Allah alipomtuma mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ajabnahu hina da'ana ila Allah ta'ala, basi sisi tulimuitika mtume huyo pale ambapo alipotuita sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alipotulingania kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arafna ma kanu yata'awadunana bihi, na sisi tukatambua yale ambayo walikuwa Mayahudi wakituahidi sisi na wakituambia kwamba atakuja mtume huyo, basi sisi tukatambua kwamba hayo ambayo walikuwa wakiambiwa na Mayahudi ndio kwa mtume huyo. Fabadarnahum ilayhi, basi sisi tukawakimbilia wao Mayahudi kuwashinda wao katika kumwendea mtume huyo. Faamanna bihi, tukamwamini mtume huyo. Wakafaru bihi, lakini wao wakamkufuru. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mtume huyo hakutoka kwa wao, hakutoka katika makabila yao, katoka katika kabila la Waarabu. Kwa hiyo wakasema sisi hatumfuati. Kwa hiyo wakajenga chuki katika upande huo. Fafina wafihim, basi kwetu sisi na kwa wao, nazala haulai alayati min al-Baqara, ndiyo pakateremka aya hizi katika sura al-Baqara. Walamma jaahum kitabun min indillah, na zama kilipoajilia wao kitabu kitokacho mbele ya Allah azza wa jalla, musaddiqun lima ma'ahum, chenye kusadikisha yale ambao walikuwa nayo. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, na wao walikuwa hao Mayahudi kabla zamani huko wakitaka nusra dhidi ya wale ambao walikuwa wamekufuru. Falamma jaahum ma arafu kafaru bih, basi zama yalipoajilia wao yale ambayo wanaoyatambua walikuwa wanayatambua wakayakanusha. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwe juu ya makafiri. Intaha, maelezo hayo yameishia hapo. Min sirati Ibn Hisham, kutoka katika kitabu cha Siratu Ibn Hisham katika juzuu ya pili ukurasa 215. Wa huwa hadithun hasanun, nayo ni hadithi ambayo ilikuwa ni nzuri. Fa inna Ibn Ishaq, kwa hakika Ibn Ishaq idha sarraha bitahdith, atakapoweka wazi kule kuhadithia kwake akasema hadathani fulan au sami'tu fulan, fa hadithuhu hasanun, basi fahamike hadithi yake inakuwa ni hadithi daraja yake ni hasan, kama dhakarahu al-Hafidh Adh-Dhahabi fi al-Mizan, kama alivyotaja hayo al-Imam al-Hafidh katika kitabu al-Mizan. Kwa maana huyo Ibn Ishaq ni mudallis, kwa hiyo atakaposema kwamba hadathana fulan au hadathani fulan, maana yake amefanya tasrihi bitahdith, hadithi yake inakuwa daraja yake ni hasan, inaondoka katika hali ya kuwa ni maudhu, inaondoka kwamba hadithi hiyo inaondoka katika hali ya kuwa kwamba hadithi hiyo ndani yake kuna tadlis, na inakuwa daraja yake inakuwa ni hasan, kwa sababu kumepatikana sigha ambayo yakubalika ile hadithi yake, na baada ya kuchunguzwa ikagundulikana kwamba kweli amehadithiwa, basi hadithi yake inaondoka katika kuwa ina tadlisi na inapanda daraja, inakuwa kwamba ni hasan. Kwa leo panatosha hapo. Tukija insha Allah tutakuja kuingia katika aya nambari 97 biidhnillahi tabaraka wa taala, na tuangalie zile asbabu nuzuli zake ambazo zilikuwa zimekuja katika aya hiyo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.